Constable.
Napiga nondo lakini huku nimeishiwa na pozi, maana kuna sehemu nilienda kupiga nondo nikashushwa ghafla, sijamaliza nondo zangu. Lakini nimefika nyumbani nimefika kwenye bunge la TFF mwenyewe, hapa ni nyumbani, niko huru, nitaongea navyotaka, sitashushwa. Hapa ashushwi mtu, hapa unapiga nondo unatulia. Jamani, kama mlivyosikia kamanda wa TFF alivyosema, maneno yakisemwa arudi nyuma, ni vitendo vinakuja, na akisemaga action ndo zinatokea. Jamani, watu wote mnayependa haki, mnayependa amani, mnayetaka kuikomboa hii nchi, nyie ni TFF. Nyie ni TFF, wanayepambania nchi yao, wanayesimama kupigania nchi yao. Wewe ni TFF, yani wewe ni TFF. Kwa hiyo hawa wachache jamani, hawa wachache, hii serikali haramu ya Samia inahitaji kupambana. Ni lazima tutoke tupambane nao kwa vyovyote, iwe kwa mapanga, iwe kwa kuchoma choma, yani silaha yote unaweza kuimudu ni lazima uitumie. Tunatakiwa turudi kama Moi 29. Hatuwezi tena kunyamaza, hatuwezi kuvumilia, kwa sababu tukiendelea kuyavumilia hawa wanasimama kwenye majukwaa yao na kutuanza kutudharau na kuanza kusema maneno ambayo hayastahili na kati waliua. Jamani, wananchi wote wa Tanganyika wapenda haki, ili taifa ni la kwenu sote, sio la watu wachache. Tunatakiwa tuungane mkono wote, tuwe TFF tukakomboe hii nchi. Watanganyika wote tuwe TFF ili tukakomboe nchi. Hii nchi inatuhitaji sisi, haihitaji mmoja, ni wote tukaikomboe. Hichi sio nchi haiendi kukombolewa na kamanda wa TF peke yake. Ni lazima sote tutoke tukapiganie haki yetu. Unataka kuishi maisha bora, unataka mtoto wako asome shule nzuri, uende hospitalini utibiwe bila tatizo lolote, utembee kwenye barabara ukiwa huru, ni lazima utoke uipiganie nchi yako. Na kupigania lazima uchague kifo au nchi yako. Chagua moja, kifo au nchi yako. Jamani Watanganyika, hatuendi kuimba ngonjera wala hatuendi kukimbiza mwenge. Tunaenda kukomboa nchi. Kila Mtanganyika ana wajibu wa kutoka. Kila Mtanganyika ana wajibu wa kupambania nchi yake. We Mtanganyika una silaha unaweza kutumia, tumia silaha yako. Sasa ndo wakati ndo huu. Usisubiri mpaka wakaja kukuvamia wakakumaliza. Tumia silaha yako sasa hivi. Una uwezo wa kummaliza, mmalize sasa. Usisubiri yeye aje kukumaliza. Hii ni mapambano. Hii ni kamate nikuue, nikamate uniue. Hakuna kucheka na hao wakima. Tukicheka nao wakima wanazidi kuuza. Rasilimali ya Tanzania inazidi kuuzwa. Samia anazidi kuhamisha kupeleka Zanzibar. Mtashangaa sasa hivi Zanzibar inakuwa kimataifa, Tanganyika inakuwa ya wakoloni. Leo mpaka mnafikia mnaambua nyie Waarabu ni ndugu zenu. Watanganyika mpo tu mmeyafumbia macho. Sisi tulizaa na Waarabu. Sisi tuna ukoo na Waarabu. Mababu zetu walizaa na Waarabu. Mbona rangi zetu nyeusi? Mbona hatuna nywele za Kiarabu sisi? Mbona kama ni ndugu zetu? Mbona hatuna uasili wa Kiarabu? Watanganyika, haya maneno yanayotolewa na huyu Samia muuaji ni kejeli kwa Mtanzania. Mtanganyika, simama, pigania haki yako ya nchi. Simama, pambania nchi yako kwa ajili ya kizazi chako cha baadaye. Usikubali kuona uonevu unaendelea, ukatili, ubakaji. Watu mnadhulumiwa haki zenu, mmenyamaza. Leo bodaboda mmefukuzwa maeneo ya biashara, mmenyamaza. Kwa nini msitoke mkapambania nchi yenu? Nyie wamama mnayeuza mapembezoni mwa barabara, wamachinga, mnafukuzwa. Mbona wakati Magufuli ni amekuwa rais ya kuwafukuza, aliwajengea mpaka na vibanda, mkawa mnaishi kwa raha, mnafanya biashara zenu. Kwa nini serikali haramu ije wafukuze na nyie mkubali? Andamaneni, piganeni nao, msikubali wakaeka mikutano ile mikutano yao wanaiweka pale pale, anzisheni vita na wao. Unaweza kutupa mawe, warushie mawe. Silaha yote uliyokuwa nayo pale itumie. Msiruhusu kiongozi yoyote akafanya mkutano kuanzia sasa. Hatutaki mikutano yao. Msiwaruhusu wakaingia mabarabarani na kuanza kuitisha mikutano na kuongea. Msiwaruhusu wananchi, pambaneni nao. Hao wanakuja kufilisi nchi. Leo anakuja kutamba kwa kodi yako, anashiba kwa kodi yako. We Mtanganyika upo? Zima maiki we Selemani.
Ya, kuta za ngapi?
Mtanganyika we upo unanyamaza tu. Unataka uishi maisha gani?
Bado ukitoka hapo unaenda kulia kwenye makamera kuendesha waandishi wa habari, tunadhulumiwa, maisha magumu, Mama Samia tusaidie. Mama Samia mama yako, Mama Samia yupi? Wakati Mama Samia ndo aliowatuma waje kukuondoa hapo barabarani. Nyie bodaboda mmekuja kufukuzwa hapo, mnafikiri kauli imetoka wapi? Kwa Rais Haramu. Nyie wa machinga, kauli imetolewa wapi? Kwa Rais Haramu, kwamba nendeni mkawafukuze. Na nyie bado mnayafumbia macho, mnakaa kuongelea pembeni. Nani atawasaidia? Hakuna serikali yoyote inayoweza kuwasaidia we Mtanganyika. Ukipata matatizo kuanzia sasa hivi, kuanzia mahakama mpaka wa mapolisi, hakuna yoyote anayeweza kuja kusimama kukusaidia. Wote wako upande wa Samia, wote wako upande wa Samia. Ni lazima Mtanganyika usimame ujipiganie wewe. Jua kabisa kwamba wewe huna uongozi, huna sehemu ya kwenda kushtakia. Ukienda polisi hamna anayekusikiliza. Nenda kwa mwenyekiti wa mtaa hausikilizwi. Watakusikiliza vipi wakati hao ndo wenyewe wanayefanya hayo matendo? Hata kupelekwa mahakamani leo umedhulumiwa nyumba yako, unafikiri utapewa? Watakusikiliza wewe au wanamsikiliza Samia? Kwa hiyo kila Mtanganyika hana haki ya kutoka kupambania nchi yake. Hakuna sehemu matatizo yako yanaenda kusikilizwa wewe Mtanganyika. Upate shida vipi? Hakuna. Simama jipambanie, simama pigania nchi yako. Unataka kizazi chako kije kuishi maisha bora, simama leo, pigania nchi yako. Hakuna kuwaogopa, wao ni wachache. Watu tuko milioni 70. Tunashindwa kuondoa hiki kikosi cha wauaji. Watanganyika, simameni tukapiganie nchi yetu. Simameni tukapiganie nchi yetu. Tunapotoa maandamano na tunaposema Watanganyika mtoke, tokeni wote. Bebeni silaha zenu mnazoweza kuzitumia. Wewe una silaha ndani, una mkuki ndani kwako. Huu ndio wakati wa kutumia mkuki wako. Panga, noa panga lako. Una silaha yako, lificha gobore lako, litoe. Ndio wakati sasa wa kulitumia hilo gobore. Yaani tumia silaha ambayo unaweza kuitumia, silaha ambayo unaona inakufaa kukombolea hili taifa. Tumia hiyo silaha tukakomboe taifa. Ni lazima kila Mtanganyika atoke. Tunatangaza maandamano, maana nyie wachache mtarudi kwenda mabarabarani kununua vyakula na kujifungia, na tutakuja kuwachoma na mavyakula vyenu mtaenda kula kuzimu. Sasa hivi ni lazima kila Mtanganyika atoke, ni lazima. Hakuna Mtanganyika kubaki nyuma. Tutokeni wote tukakombole taifa. Linatuhitaji wote, ili taifa likombolewe na watu wachache. Ili taifa linakombolewa na Tanganyika nzima. Wewe ukiwa ni mzalendo, umezaliwa Tanganyika, ulikulia Tanganyika, ni lazima utoke kupambania nchi yako. Asante sana kamanda, anaweza kuchangia mwingine akaendelea.
Ni hivi, sasa hivi ni muda wa vitendo. Naomba mnisikilize vizuri. Hapa sipo kwenye kutania kwa sababu mimi niko very serious on issue inapokuja kwenye issue ya taharuki, na moja hapo maombi ambayo niko na mambo Mwenyezi Mungu afanyike. Hao wajinga wametuzoea. Naona kwamba wanaona kama TFF ipo tu mitandaoni. Sasa ngoja tuwapate show moja ya uhakika, tuwasalimie kidogo. Yaani tuwasalimie, tuwape salamu na hii salamu tukishawapa hii salamu basi watajua kwamba tumeamua. Na kuanzia wiki ijayo ni maandamano ya kuendelea. Tunafanya taharuki za kuendelea, tunatangaza siku ya maandamano. Hilo liweko wazi. Hilo liweko wazi. Hilo liweko wazi. Kwa hivyo kuanzia kesho, kuanzia wiki ijayo wasubiri yanayofuata. Wasubiri yanayofuata. Yaani wasubiri yanayofuata. Hilo lijulikane kabisa. Kwa hivyo sisi kuanzia wiki ijayo wasubiri, they should wait. Wajue kwamba tumeshaamua. Nipo serious, sipo kwenye kutania, si maneno. Si maneno tena. Ni sipo kwenye kutania. Sipo kwenye kutania. Kwa sababu jinga wameshatuzoea. Wameshatuzoea. Yaani kuanzia wiki ijayo ni muda wa vitendo, si maneno tena. Nani kuna kikombe? Silent killer, toa kikombe dada. Alafu nikupatie nafasi uongee. Watu wanatuma wengi request. Yaani hilo liko wazi. Watajua kwamba nguvu ya TFF na ipo kwa wananchi. Na wananchi wanaikubali TFF na wananchi watatoka kuandamana. Wameshatuzoea wajinga. Walishatuona kama sisi wapumbavu. Tunapiga tu kelele mtandaoni. Sasa ngoja tuonyeshe kwamba tupo mitaani. Tupo mitaani na tupo mitaani. Hilo liweko wazi.
Tupo mitaani, tupo kila mahali. Ni muda wa vitendo, si maneno tena. Dada Silent, tupige vinondo, tupige no, tupige no, tu focus. Nani ameweka kikombe? Ngoja ni Silent ameweka kikombe jamani. Ngoja kidogo nimshushe alafu atapanda baadaye kama yupo busy. Yaani kwanza wiki ijayo mimi leo nasema liandikwe. Andikeni, andikeni mali. We andikeni mali, andikeni tu. Wiki ijayo jambo linafanyika, tunatangaza siku ya maandamano. Yaani humo moto yamefanyika, tunatangaza siku ya maandamano. Maana wametuzoea kwamba ili waone kwamba tumeamua, na yataanza kusema kamateni huyu, kamateni, mkamateni jamani. Yataanza yuvi sehemu wataanza hayo mahasira yao. Sasa wanatuita watu wa taarabu. Sasa tukishafanya jambo sasa sasa jamani, polisi mnafanya nini jamani? Mnachelewa nini? Mkamateni. Yataanza kulialia. Yataanza kulialia. Ay, vikombe vinakuwa vingi jamani. Angel, Angel toa kikombe basi. Kwa hiyo tumeshaamua. Dada nani? Dada One Love, nafasi ni yako. Vikombe mbona vingi? Kuna nini tena? One Love karibu. One Love karibu. Okay, kama hapo yupo kama atakuwa Bigo Live kule. Huyu nani? City karibu, City karibu, City. City karibu. City. Si. Angel karibu. Kwani mtandao wangu unasumbua jamani? Dada Rusha, unanisikia hapo? Dada Rusha unanisikia?
Nakusikia.
Sasa mbona ita wengine waongei sasa, kuna nini kwani?
Au mitandao yao inasumbua.
City.
Mada inasemaje Trump?
Mkomba karibu. Karibu piga nondo.
Mada inasemaje?
Ya kwako nenda nayo.
Unajua mada ni maandamano.
Ya maandamano. Maandamano itakuwa ni baada ya tarehe 29. Nilitamani niongelee kuhusu tarehe 29 pia.
Yani
au inakuwa kabla. Tarehe 29 jamani, ni kumbukumbu ya ndugu zetu. Tunaendelea kusisitiza kwamba siku hiyo iwe kabla hata siku 7 tuifanye tuipublish, yani kila mmoja ashughulike katika kuhamasisha kimitandao. Kama una page za Instagram posti kuelekea 29 kumbukumbu ya ndugu zetu. Kwa kila mmoja aweze kuhusika kwa ajili ya kumbukumbu hiyo, kwa sababu ndo tuliopanga kuanzia hii wiki kwamba tufanye nini ili kila mwananchi aitambue hii siku kama ni ya kumbukumbu mbaya tarehe 29, ili mpaka kuelekea siku hiyo tuwe na live ambazo zitafanya kila mmoja ajue. Sasa kwa sasa hivi kabla ya siku 7 tuweze kuendelea kutangaza kuelekea tarehe 29 kumbukumbu ya ndugu zetu, mauaji yaliyofanyika ambayo sio mazuri, kwa sababu serikali inajitahidi kufunika na sisi tunataka sisi iwe kumbukumbu kubwa, ili tukipata ukombozi waweze kutambulika rasmi, iwe kama Nyerere tunavyomkumbuka, kwa sababu haijawahi kutokea. So mimi hilo ndo nilikuwa nataka niongeze zaidi. Baada ya hapo tutafocus na maandamano, na maandamano ni lazima kwa sababu tunaona watu wana sorry. Sorry one love. Kwa maandamano pia ni lazima, ni muhimu sana kwa sababu watu tunaona mitaani wanavyohamasika kwa sasa hivi, wana hasira, kila mmoja ana hasira kivyake. Natumai kwamba hata ikitangazwa hiyo tarehe na rasmi kama ni TFF rasmi ikitangazwa, kila mmoja tutaendelea sasa kuipublish pia kuitangaza kimitandao kama tulivyofanya maandamano mengine. Na kwa sasa hivi kwa sababu wenyewe wananchi wanaitaka, hata kama haitatokea, lakini watakaotoka ni hao hao, tutatosha. Kwa tarehe 29 kuelekea maandamano pia tutaanzia hapo kuzifanya live kwa wingi, tutafanya kunani matangazo kwa wingi kuendelea Kuhamasisha watu maandamano kama kawaida. Yaani kikubwa ni kwamba hii serikali ya Lamu isiweze kupumzika. Yaani kikubwa ni taharuki. Taharuki mitandaoni, taharuki na kifizikali. So kuelekea tarehe 29 kwa ajili ya ndugu zetu tuweze kupata picha kama inawezekana, kama wanatusikia waliopata misiba moja kwa moja, tuweze kupata picha kuambatanisha akiwa hai, akiwa yuko hai na baada ya kupotezwa ama kuuawa, itakuwa itapendeza zaidi tukiweza kuambatanisha, pia kuendelea kutuma picha ambazo tunazo za mauaji, ili mradi tu tuendelee kusisitiza kwamba jamani, haya mambo hayajaisha. Asante Trump, shukrani.
Ya, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa taarifa njema hizo. Jamani, mimi nishawaambia jamani, hapa hatuna muda wa kupiga stori sana. Hapa ni muda wa kuwaza vitendo. Na nashukuru Mungu mimi sina wasiwasi, vitendo vipo. Yaani tuliwapa muda wa kutosha, lakini kuanzia wiki ijayo acha subiria leo. Unajua mdharau mwiba huota tende. Waswahili walisema hivyo, mdharau mwiba huota tende. Kwa hivyo kwa sababu tulidharau wakadharau labda maumbile yetu, udogo wetu, miaka yetu, wakaona jinsi tulivyo kama hatuwezi tukawafanya jambo lolote, wao na bunduki wana silaha. Sasa acha wajionee wao. Acha wenyewe wajionee kwamba wajua hata sisi tuna jeshi letu na tumejipanga. Kwa hivyo wasubiri kwamba wiki ijayo sio tena mambo jamani, yani watashindwa hata kutangaza kwa sababu ni mambo tu yanaonekana wazi. Watashindwa kukanusha. Watashindwa kukanusha kwa sababu ni mambo ambayo yanaonekana wazi. Sasa watashindwa tu kukanusha. Kwa hivyo mimi ombi langu kubwa, maana nataka nishuke kwenye hapa, nimekuwa hapa nitaka tu nitoe hizo taarifa kwa sababu tunasema TFF vipi? Mmepotelea wapi? Sasa tuambie kwamba tunakuja na hatuji, tunakuja na Mo 29. Naposema Mo 29 mnaelewa iliyofanyika. Tunakuja. Huyu anasema kwamba watekaji wamewachia jirani usiku huu. Okay. Nchi imeoza pana pana.
Katamu.
Naam.
Hapo nasikika?
Wewe unasikika sasa, tunakusikia.
Nahisi ilikuwa ni mtandao wangu, ila nikiongea mimi umwache Bakoya amalizie, alafu kama unashusha live ndo ushushe, ila wote tuliopo hapa juu tu tumeshaongea tayari.
Sawa.
Okay.
Karibu basi.
Asante, nashukuru kwa nafasi. Na mimi kitu ambacho naweza nikasema, kwanza Watanzania tujiandae kuhusiana na tarehe 29 kwa ajili ya kumbukumbu ya ndugu zetu waliopoteza maisha ya mwaka jana mwezi wa 10 2025 tarehe 29. Tumepoteza ndugu zetu, wameuliwa kikatili sana. Kwa hiyo tuandae picha zetu vizuri mapema, tuandae zile video za mauaji mapema, wanaoweza kutengeneza kwa AI kuweka maudhui ya huzuni nini, kila mtu afanye hiyo kazi. Umeona? Kila mtu afanye hiyo kazi ya kuandaa hivyo vitu, kwa sababu bado tuna maumivu makali sana ya ndugu zetu, ya kuuliwa kwa ndugu zetu. Hatuwezi kuendelea kunyamaza, kwa sababu wamekuwa wakitoa kauli nyingi kutunyamazisha na kusema kwamba tusikumbuke mambo yaliyopita. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kwanza, msiba haujawahi kuisha. Haijalishi mtu amekufa na miaka 10, msiba huwa hauishi hata siku moja. Hata kama mtu alikuwa yuko mbali, akirudi, msiba ulitokea miaka 5 iliyopita, lazima akirudi ataanza kulia upya. Kwa hiyo msiba haujawahi kuisha na bado tuna maumivu. Sio msiba tu, wameuawa kikatili, wamekatishwa uhai wao kwa watu wanaotaka madaraka kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo mimi ninachoomba ndugu zangu, tujiandae sana kwa ajili ya tarehe 29 mwezi huu. Mwezi uliopita picha zilikuwa sio nyingi sana mtandaoni, zilikuwa chache, waliposti watu wachache. Kwa hiyo sasa hivi tujitahidi tuchafue mitandao, kwa sababu sasa hivi wanajitahidi sana kumuonyesha huyo kibibi kwamba sijui anafanya vitu gani, wanamwekea content kibao ili mradi tu kuficha mabaya yake. Lakini tarehe 29 inabidi tuchafue Instagram, tuchafue Twitter, tuchafue TikTok, yani kila mahali, kila mtu andae picha zake, anayeweza kutengeneza AI, anayeweza kuchora, yani kwa namna yoyote ile, ili mradi tu Vitu vifike, yani mitandao ichafuke kila mahali. Alafu baada ya kusema hilo, mimi nitoe tangazo la Bigo Live. Naombeni wanaharakati, kwa yule anayehitaji kujiunga na Bigo Live, unaingia Play Store, una download Bigo Live, unajiunga. Ni simple sana, unaweza kutumia hata email fake na ukajiunga, ni rahisi sana. Hii tunafanya hivi kwa sababu gani? Kuna muda unaweza ukawa TikTok hakuna live, unaweza ukaamka asubuhi mpaka mida ya mchana unakuta hamna live, lakini kama una Bigo Live unaweza ukaingia kule na ukaendelea na nondo kama kawaida. Kama hivi TikTok tupo na kule tupo, kila sehemu, yani kila sehemu tupo, ili mradi tu ujumbe uliopo ni kumwataki Samia basi, hakuna kingine zaidi ya hicho. Yani popote ni kambi, ili mradi adui yetu ni Samia. Hatuna muda wa kupoteza. Kwa hiyo muda ambao unaona kama huwezi kufungua live ya TikTok, unaona na wewe una misi nondo, unatamani usikie nondo, unatamani na wewe upige nondo, unaingia Bigo Live unasikiliza. Na sometimes huwa tunaunganisha kama hapa hivi tunavyoongea, tumeunganisha na Bigo Live kule, wanatusikia, wanasikia ni kitu gani kinachoongelewa TikTok. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana Bigo Live, yoyote atakayehitaji, na ukiwa una kiu ya kusikia nondo TikTok huoni live, kuliko uende kwenye live ya tap tap screen, ni bora ukaingia Bigo Live ukasikiliza ni kitu gani kinachoongelewa, ni nondo watu wanapiga kiasi gani, au wewe mwenyewe unaweza ukapanda kule ukaongea. Hata kwa wale ambao wako comment section, kwa Bigo Live kuna sehemu ya kubadilishia sauti. Kwa mtu ambaye yuko comment section alafu huwa anatamani sana apige nondo, anaweza akaingia kule na aka change voice na akapiga nondo, na zinarekodiwa zinapostiwa mitandaoni. Kwa hiyo karibuni sana Bigo Live, ni moto wa kuotea mbali, ni nondo tu. Asanteni sana, nashukuru. Asante Trump kwa nafasi.
Nadhani mmemsikia One Love One Heart anasema kwamba karibuni Bigo Live eh. Kwa hiyo yeah, mnakaribishwa kwa Bigo Live pale. Ipo vizuri na rekodi vizuri sana, ni kama redio yani, unakaa pale unasikia vizuri kabisa, wapo vizuri. Bigo Live ipo vizuri, kwa hivyo karibu pale sana, unakaribishwa huko pia. Asante sana. Haya jamani, nimkaribishe Bako aweze kuongea, lakini msisitize kwamba hao wajinga wameshatuzoea. Yaani tunataka tuwape funzo moja waone kwamba hatutanii. Yaani hatupo kwenye uigizaji hapa, hatupo Bongo Movie. Yaani ni vitendo. Kwa hivyo sisi tunataka tuwape funzo moja tu, waone kwamba watu walishaamua, watu wameshaamka na watu wameamua na vijana wameamua. Ndio wajue kabisa. Yaani ama maandamano tunaweza. Yaani hapo watu wameshatoka tayari. Yaani wewe subiri. Tunataka tufanye, tunataka tuhamasishe mikoani nilipozaliwa kote, Mwanza, wapi, Dar es Salaam, Dodoma, mikoa yote. Yaani tunataka tuanze hizo mahakama zenu, hizo mahakama za CCM, hizo maana Tanzania tuna mahakama. Tukishamaliza kulikomboa taifa, wa Zanzibar waanze kujiandaa kubeba virago. Wazanzibari waanze kujiandaa pole pole. Yaani ni mwendo kwa mwendo, vita kwa vita. Vita kwa vita mura. Karibu sana Bako. Takuwa mbali. Yes, karibu sana nchi imeoza, tupe ushuhuda. Oh. Umefungua mic.
Asante, asante. Asante sana Trump. Kwanza nilikuwa kidogo nataka nitoe taarifa ile ambayo nilitoa asubuhi. Nitoe update ile ambayo nilitoa asubuhi kwamba jana usiku saa 8 wale watekaji ambao wanajifanya ni mapolisi, majambazi wale walivyoenda kwangu kule kunitafuta wakanikosa, wakamchukua yule jirani ambaye ni kijana wakaondoka naye. Sasa na nimepata taarifa wamemwachia jioni hii usiku huu saa 2. Wamemwachia usiku huu saa 2. Amerudi nyumbani. Sasa kwa inavyoonekana yule jamani amepigwa, yani amepigwa ni kama walienda kwa sababu walienda na simu yake, wakaenda wakajaribu kusearch pale kuona kama atakuwa na ushirika na mimi.
Au na ushirika wa namna yoyote ya wakombozi ya wapambana haki, lakini hawakupata chochote na walivyojua kwamba hatushirikiani naye, kwa sababu mimi nani hizi nani nilikuwa nafanya peke yangu, sio kwamba nilikuwa namshirikisha. Kwa hiyo ndio maana watakuwa wamemwachia jioni hii, maona eh? Sasa mimi niwaambieni tu nyie watekaji ambao mnapambana kututafuta sisi mtuteke sisi ambao tunajaribu kulipambana hili taifa, huo ujinga mnaofanya, msizani kwamba mnavyotutafuta mtuue au mtuteke ndo mtanyamazisha sauti za Watanzania. Yaani hamwezi kunyamazisha sauti za Watanzania. Na mimi niwaambieni tu, hicho mlichokifanya ndo mmeniongezea hasira mimi ya kuendelea kulipambana hili taifa, na wala siwezi kuogopa. Maana hapo ndo nimegundua kwamba kweli nyinyi ni watu wabaya sana, nyinyi ni watu wauaji, kwa sababu kama mngekuwa na jambo jema ninakosa kisheria, mnatakiwa mfuate mtu mapema mapema, mchana au jioni, nendeni mfuate mtu. Mnaenda kumvamia mtu usiku kama jambazi, mmevaa kininja, mna mabunduki, mnaruka ukuta. Surely. Yaani hii nchi jamani, tunatakiwa tuikomboe. Bila hivyo Watanzania hatupo salama. Niwaambieni tu hatupo salama. Tunatakiwa tupambane nchi tuikomboe, kwa sababu hii nchi nilivyoiona, tunaongozwa na magaidi na majambazi, tunaongozwa na magaidi na hao magaidi ni hawapendi wasemwe, na kama ni kuwasema wanapenda muwaseme kwa kuwasifia, kwa kuwamwagia masifa ambayo hata hayawastahili. Ila mkiwakosoa nyie mnaonekana ni maadui wakubwa sana kwao, mnaanza kuwa wanted kwao. Kwa hiyo wewe majamaa, tunatakiwa tujitahidi tupambane ili taifa tulikomboe. Haiwezekani mimi sina kitu chochote, yani the way ambavyo umeingia tu wale majirani walivyokuwa naelezea mpaka walikuwa wanashtuka wanajiuliza, na sisi tulishtuka tulikuwa tunajiuliza huyu kijana huyu ni jambazi aliyoshindikana au ni muuza madawa ya kulevya? Yaani mpaka majirani wenyewe story wanavyohadisia ni wanaogopa, yani wanakuambia hadi wanaogopa. Yaani hapo ndo nimegundua kwamba hawa wanaharakati wenzetu ambao wamekuwa wakitekwa, I say kama ni staili ile ambayo ninawahadisiwa mimi, wale jamaa walivyoenda ndo wamekuwa wakiwateka watu wetu. Haki wallahi sio lazima, wallahi ni kweli ni haki wasirudi salama. Lakini mimi niwaambieni tu, hicho huu ujinga mnajaribu kuufanya, hamwezi kutunyamazisha, hamwezi kutustopisha. Tutaendelea kupambana na tutaendeleza kasi, na hata mkinikamata leo mkaniteka mkaniua, najua kuna sauti zingine zitaibuka na bado zitasema tu. Kuna wazalendo wengine wataibuka na bado wataendelea kulipambana hili taifa tu. Siwezi kurudi nyuma, na wanaharakati wote, wapenda nchi wote, wapambana haki wote, tusirudi nyuma, tuendelee na mapambano. Asante, asante. Tamu, naona kama umechoka choka, na nadhani labda ungepumzika kidogo kiongozi.
Ya, sijachoka, sema ni kwamba unajua mtu kama mimi waga silali. Kama jana nimelala saa 9 asubuhi jana. Kwa hivyo mimi waga silali kwa sababu nawazia taifa jinsi ambavyo tulikomboa hili taifa. Yaani mimi nataka hivi ofisi za CCM, mahakama za CCM, mahakama. Kwa sababu Tanganyika hatuna mahakama. Na wasubiri tu wiki ijayo mra. Wacha tu, yani tupo leo Ijumaa, wasubiri. Yaani kuanzia wasubiri tu kuanzia Jumatano, Jumanne hapo, yani wiki inawaka tu. Yani afu tunatangaza maandamano. Humo humo. Tuliwaambia sasa jichanganyeni. Mmeona kitu ambacho tumekifanya Dar es Salaam? Yeah. Jichanganye. Pumbavu nyie, jichanganye. Bako karibu sana. Yaani unajua kwanza mna hongera sana kwa huyo nani, huyo kijana ambaye alikuwa ametekwa, kwa sababu yani ilipofikia nchi unakamatwa kwa makosa ya mtu mwingine. Hata yani mimi kama mimi ni kama yani mtu anakuja anakamata mke wangu mfano kwa ajili yangu, kwa niaba yangu mimi. Mimi naweza nipa. Nafikiri mtu wajinga sio kufanyia, ana wajinga sio kupeleka. Kwa hiyo wasubiri kijayo. Mimi naongea kwa uchungu sana.
Sio kama nawapewa vitisho ama kwa babaisha, nimejipanga na tumejipanga. Wiki ijayo wasubiri matukio kwenye vyombo vya habari. Sasa tuone machawa wataanza kuongea nini, machawa wataanza kuongea nini, machawa wataanza kuongea nini zaidi ya kunitishia maisha, tutakukamata. Sasa wasubiri wiki ijayo. Na mimi nashukuru sana, tuna timu ya kutosha, tuna kikosi cha kutosha, tuna kikosi cha kutosha. Kwa hivyo wiki ijayo wasubiri wenyewe, kwa wasubiri, tumejipanga. Ndio maana tu tumewashekea sana vya kutosha. Tumewapa muda wa kutosha hadi wananchi wamekata tamaa. Tumewapa muda wa kutosha kwa kweli. Yaani nchi imeoza kwamba watu tumewapa muda wa kutosha. Tulipa wiki mbili, tulikuwa tumewapa tamko la wiki mbili. Sasa wakaona kwamba ni kama hatupo serious. Sasa ngoja wasubiri wiki ijayo waone seriousness yetu. Na tumesema hivi, cha kwanza sio lazima tuwaue. Hawa tunakata mikono yote, miguu yote, tunaacha wanahadithia watoto wao. Na wengine tunaua. Unakata mikono, una babu ulikuwa ni mkono. Ah, kwa kweli mwanangu, nilikuwa mfisadi, alifanyika moja mbili tatu siku fulani, nikavamiwa nikakatwa mapanga. Kwa hivyo wasubiri kuanzia wiki ijayo. Wasubiri wiki ijayo. Sisi tuna mambo yetu ambayo tumeyapanga na tumeshajipanga. Hatutaji siku, lakini wiki ijayo. Na yatatangazwa kwa vyombo vya habari. Watatangaza kwa vyombo vya habari. Na kama sasa hivi hapa mambo yamegeuka. Naona? Kwa hiyo sitaki niongee sana ndugu zangu. Bako karibu sana kama una la kuongea, bako karibu.
Constable Kenya.